Hapa unapotuona tumekaa sasa hivi ni sehemu maalum ambapo benchi la ufundi na wachezaji wa akiba wa timu mbalimbali, lakini hapa ni katika uwanja wa Azam Complex na kushoto kwangu nipo na kocha Richard Mohamed Salah mweusi katika ardhi yetu ya Tanzania. Kocha, za masiku, mambo poa?
Nzuri, mambo vipi? Ishu vipi?
Tunamshukuru Mungu. Hongera kwa kuendelea kuinua vijana, hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya katika klabu ya Azam FC.
Asante na mimi pia nakushukuruni nyie kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa uweledi na kwa ufahari mkubwa, na tunajivunia kwa na nyinyi kwa muda wote.
Kocha, mi nataka tuanzie mbali, pengine watu hawafahamu ulimuona wapi Feisal Salum kabla tunayemuongelea sasa hivi, star, mchezaji mzuri ambaye anahitajika katika vilabu vingi vikubwa, anayelipwa pesa nzuri, na tukija sasa kiwanjani anafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka.
Kwanza nishukuru tena na nashukuru tena kwa mara nyingine Feisal Salum Abdallah ama unaweza kumuita Iniesta. Hilo ndo jina ambalo alikuwa anatumia Iniesta.
Hilo jingine sasa, umesikia hiyo Iniesta.
Yes, hilo ndo jina lake ambalo before ambalo anatumia Iniesta. So tumemchukua mtaani kwa sababu kuna timu moja ilikuwa inaitwa Aston Villa. Anacheza kule, inabidi kama Kriski Zanzibar, kwa bahati tukamuona, na mimi nilikuwa napenda sana vijana, naona nikamfuatilia sana. Of course alikuwa anakuja kwenye friendly friendly mechi, inabidi baada ya kumuona nikamwambia Mr. James Philip Kaleza, tukaweza kwenda kufanya usajili wake katika timu yake ile ya Aston Villa, ndipo akaja katika klabu ya Kriski. Klabu ya Kriski ndo akaanza safari yake ya maisha ya mpira kama Feisal Salum Abdallah.
Katika kiwango chake ulitarajia kumwona Feisal anafika wapi?
Kiwango chake natarajia afike sehemu mbali ama sehemu kubwa zaidi kucheza professional zaidi. So yupo Tanzania, ni mchezaji mkubwa ndani ya Tanzania, na lengo langu au nia yangu kumuona anacheza kesho na kesho kutwa nimuone anacheza nje ya nchi, kwa sababu ni mchezaji ambaye mwenye talent katika Tanzania yetu, ni mchezaji ambaye mwenye skills kubwa, ni mchezaji ambaye mwenye muono, ni mchezaji ambaye mwenye discipline, ana nidhamu, anajielewa, anamrespect kila mtu, anatunza heshima yake, anajifahamu yeye nani kwa kiwanjani, anafanya wajibu wake kama players.
Mbali na Feisal Salum, nani mwingine ambaye amepita katika mikono ya kocha Richard na sasa hivi ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana maisha yake na kwako inabaki kama alama kwamba huyu alipita katika mikono yangu?
Wachezaji wengi, wengine wanacheza ligi kuu wa Tanzania bara, wengine wako Zanzibar, lakini almost sana ni Feisal Salum wa Cheda unamkuta, na wengine wachezaji ambao waliozunguka ambao wanaendelea kwamba kucheza vizuri, na na imani kwamba watazidi kufika malengo yao ambao walikuwa Zanzibar, watafika yale malengo yao kuweza kuonekana zaidi katika sehemu mbalimbali katika Tanzania yetu.
Tukimzungumzia kocha Richard tunamzungumzia kocha wa aina gani? Mbinu, falsafa, nidhamu kwa wachezaji na kila kitu kwenye maisha yake ya soka.
Nidhamu ndio ilonifikisha hapa leo nilipo, na upendo na kujielewa na kujifahamu na kujielewa mimi mwalimu aina gani na sehemu gani na natakiwa nifanye nini. Hicho ndio kitu ambacho kilichonijalia kufika hapa. Sina kiburi, sina jeuri, na napenda watu, nathamini, nafahamu wajibu wao watu, na maisha yangu na watu ni mtaji mkubwa kuliko maisha yangu na cheo, kwa sababu najua huu coaching leo nipo, kesho sipo, nabidi napenda sana kuona wenzangu wanapata mafanikio zaidi ili waweze kufika malengo yao na kuweza kuwasaidia vijana ili waweze kufika malengo yao, kwa sababu haya ni maisha ambayo ya kutegemeana. Leo unamtegemea huyu, kesho huyu, nabidi unafika malengo yako kutokana na mtu, unafika malengo yako kutokana na watu. Nabidi na mimi nafanya kazi kutokana na wachezaji ambao nilikuwa nao, kwa sababu toka nilipotoka nafundisha talent, niko katika timu za vijana kama Kriski, Riverside, unakuta Sharks 44, nabidi ni timu nyingi ambazo nilitoka nazo katika vijana, ndipo hapa nilipoonekana leo katika klabu ya Azam FC.
Pengine tukimzungumzia kocha Richard ndo hivyo tunazungumzia umewapa nafasi kubwa sana vijana, lakini katika ardhi yetu ya Tanzania imeanza kuaminika kupitia kwa kocha Hemed Morocco kuwapa zaidi nafasi wachezaji wa Kitanzania ambao wanaichezea ligi ya ndani. Sasa hivi upo Azam FC kuinua vijana. Pengine unazungumza nini na vijana? Maana fursa imeanza kuwa wazi zaidi kwa kuaminika kwa vijana wa Tanzania mbali na wale wa Tanzania ambao wanazichezea ligi za nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwanza nime appreciating so kuona kwamba Hemed Suleiman Morocco is coach Zanzibar na Tanzania national team. So nimefurahi kwa sababu nimeona kwamba anahakikisha kuona vijana wa Tanzania ambao wanatumika katika soka letu la Tanzania wanapata exposure nzuri kucheza mashindano makubwa, kwa sababu tukiwatengeneza vijana wetu ambao wa Tanzania ambao wanacheza ligi yetu ya ndani, maana yake kwamba tunatengeneza timu za taifa nzuri na tunatengeneza vilabu vizuri, kwa sababu unachukua wachezaji kutoka Azam, kutoka Yanga, kutoka Simba Ambao wanacheza ligi ya nyumbani, maana yake kwamba wale wanaenda kupambania. Kwanza mchezaji ambaye anacheza ligi ya nyumbani anakuwa anaenda kucheza mashindano yale kwa ajili ya kuonekana. Mchezaji ambaye anacheza nje ya nchi, maana yake tayari yeye ameshaonekana, inabidi tayari kwamba itakuwa tofauti kwamba mimi ninaenda kupambana na hawa ambao walikuweko sasa hivi. Mimi nina imani kwamba kawapa fursa wengi na anaendelea kuwapa fursa na ninafurahi, nime appreciate jinsi ambavyo anachokifanya kocha Hemed Morocco.
Pengine tuambie kitu kimoja ambacho watu hawajawahi kukifahamu kutoka kwako. Ni changamoto gani hapo hasa uliwahi kuipitia katika klabu ya Azam na huwezi kuisahau ukasema aisee, hapa kweli pazito?
Hamna, very happy, very happy kwa sababu
Namaanisha kiuwanjani, pengine kwa matokeo, mchezaji, nidhamu, kitu kama hicho.
wachezaji wa Azam full discipline, kwa sababu ni klabu ambayo iko bora na academy ambayo iko bora kwa Tanzania au kwa Afrika, kwa sababu ni sehemu ambayo ina facility, wachezaji wanajitunza, wanatunzwa, tuna viongozi bora, tuna vice bora Omar Kuwe pamoja na viongozi wengine ambao kina Faza, kina CO, mabosi wenyewe nadhani wanaiangalia kubwa timu yao, kwa sababu sehemu ambayo tuliwekeza zaidi katika sehemu ya vijana, na vijana ndo ambao wanatupa sura na ndo vijana ambao wanatuweka hapa leo hii. Ukaniona Rich Card ukanifuata tukafanya meeting, so wao ndo wanaofanya kila kitu. Inabidi hakuna changamoto yote mpaka toka naingia Azam, hakuna changamoto niliyoipata zaidi ya ambao kuwa happy, kwa free, ni kwa sehemu ambayo yenye amani, ni katika sehemu ambayo naweza kufanya kazi kwa muda ambao nitapokuwepo ndani ya Azam. Ni sehemu ambayo nafurahia kuwepo kwa sababu nakuta wachezaji wako talent, ni wachezaji ambao wanasikiliza kila mmoja, technical bench tunafanya kazi kwa pamoja na makocha ambao walikuwepo katika klabu yetu, tunafanya vizuri kama coach Kasim Liogope ambayo ya very nice coaching, so tunafanya kazi nzuri, tunashirikiana, tunakuta kwamba tunafanya vitu vizuri kutokana na klabu yetu, ule mwitiko ambao wa klabu unachohitaji.
Nikushukuru sana.
Asante sana na kushukuru sana na nyinyi ndugu waandishi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.